Siku zikizidi kuhesabika kabla ya kufanyika kwa uteuzi wa wagombea wa nafasi za rais, makamu wa rais, ubunge na udiwani, shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika Agasti 25. Wakati siku zikihesabika ndipo NCCR Mageuzi kupitia kamishna wa chama hicho mkoa wa Dodoma anasema watahitimisha mchakato wa kupata wagombea wao ifikapo Agasti 3.
Chama kinawapa ushirikiano kwa kuwapatia fomu za kuteuliwa na chama, lakini pia zoezi hili litaenda mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 8, ambapo itakuwa ndani ya chama ni mwisho wa uchukuaji wa fomu.
Chaumma kwa upande wao siku zilizosalia ni za kuhesabu kwa vidole, kwani ifikapo Julai 27 watahitimisha mchakato huo kwa nafasi za udiwani na ubunge ili kujua kina nani watawakilisha chama hicho.
Pana, kwa mujibu wa katiba yetu, unapochukua kadi ya Chama cha Ukombozi wa Umma tayari wewe ni mwanachauma na una haki zote na stahili zote za chama. Kwa hiyo hatuna limitation kwamba umekaa muda gani, sababu tayari ni mwanachama. Kitendo cha kuchukua kadi tu wewe ni mwanachama tayari. Kwa hiyo haki zako zote kwa mujibu wa katiba zinakustahili.
Chadema licha ya kufanya kura za maoni kwenye majimbo 7 kati ya 10 katika mkoa wa Dodoma, wanabainisha kwamba mchakato wao utamalizika Julai 24, ikiwemo kupata mgombea wa jimbo la Dodoma mjini.
Bado majimbo matatu ya uchaguzi ambao ni jimbo la Dodoma mjini, jimbo la Chilonwa na jimbo la Chemba. Majimbo haya yaliyobaki tunategemea kufanya kura za maoni tarehe 24 ya mwezi huu.
Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikipuliza kipyenga kwa ajili ya kampeni za uchaguzi kuanza hapo Agasti 26, vyama vya siasa mbalimbali hapa Dodoma bado vinaendelea na mchakato wa kuwapata wagombea ambao watawakilisha vyama hivyo katika uchaguzi huo. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni George Mbara, Azam News.